Asante sana. Tunaanzia kunako klabu ya Simba ambayo hapo jana klabu hiyo imemtangaza au uongozi wa klabu hiyo ya Simba hapo Januari 24 umemtangaza rasmi Faransa Didier Gomes da Rosa kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho mara baada ya kuwa kocha wa kikosi hicho Steven Van Bronckhorst kwa changazi Januari 7 mwaka huu. Akitambulishwa mbele ya waandishi wa habari, mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema kocha huyo amejiunga nao akitokea Sudani na amesaini mkataba wa miaka miwili. Tayari Simba ishamleta kocha wa makipa na juzi ameanza mazoezi na klabu hiyo lakini hiyo jana wamemleta kocha huyo kwa ajili na kibarua chake cha kwanza itakuwa ni mashindano ya Simba Super Cup yanayotarajiwa kuanza Januari 27 hadi 31 na kwa kuzikaribisha timu za Tupisa Engrapa Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Hilali ya kule Sudani. Gomez ametokea Al Merrikh ya Sudani na ushiriki ligi ya mabingwa Afrika ikiwa kundi moja na Simba. Gomez ameshukuru kujiunga na Simba na yenye malengo na ushawishi mkubwa kwa mashabiki. Yeye mwenyewe amesema, nina furaha sana kuwa hapa na tuna nafasi ya kufanya mengi pamoja mbeleni. Timu niliondoka niliamua mwenyewe, nataka kuwepo Simba kwa muda mrefu. Hiyo ni kauli yake Gomez mara baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza. Na kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba chini ya mwenyekiti wake Suleiman Kova ametangaza hukumu ya kiungo wa Simba Jonas Mkude ambaye alisimamishwa na uongozi wa makosa ya utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa Kova, haya ndiyo makosa matatu ya Jonas Gerald Mkude, ikiwa ni pamoja na kufanya apumzike na hukumu yake iendelee kuwepo. Lakini Kova amesema katika kosa la kwanza la kutokuhudhuria semina elekezi iliyohusisha wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 1, na kosa la pili ni kuchelewa kuingia kambini wakati timu ilipokuwa ikijiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union, adhabu yake aliyopewa ni kalipio kali na faini ya shilingi milioni 1 pamoja na kuwekwa katika kipindi cha uangalizi cha miezi 6. Kosa la tatu ni kutoripoti kambini siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 2020 bila ruhusa. Katika tuhuma hizo kamati haikumkuta na hatia baada ya kamati kutothibitisha pasipo shaka shtaka hilo, na hivyo maagizo hayo yameweza kutolewa. Lakini klabu ya Yanga leo inaanza kambi rasmi kwa ajili ya michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ile ya FA, ambapo katika maandalizi hayo ni kwamba wachezaji wote wanatakiwa kuwepo kambini kuanzia leo siku ya Jumatatu kwa ajili ya ligi. Katika habari za kimataifa, jana mechi kadhaa za kombe la FA zimepigwa ambapo Chelsea walishinda goli 3-1 dhidi ya Luton, huku Leicester City wakiwatandika Brentford magoli 3-1. Fulham wakafunga magoli 3-0 dhidi ya Burnley na Manchester United wakashinda magoli 3-2 dhidi ya Liverpool. Everton wakashinda magoli 3-0 dhidi ya Sheffield United. Na katika La Liga Santander hapo jana ni kwamba Osasuna wakashinda magoli 3-1 dhidi ya Granada. Barcelona wakashinda magoli 2-0 dhidi ya Elche. Atletico Madrid wakashinda magoli 3-1 dhidi ya Valencia, huku Schalke 04 akifungwa magoli 4-0 dhidi ya Ujerumani ya Bayern Munich katika Bundesliga. Hoffenheim nao pia wakakubali kuchapa magoli 3-0 dhidi ya FC Cologne. Mimi sina la ziada, asante sana.